Shule ilikuwa.
Huyu mtoto tangia kuzaliwa kwake mnavyomuona ndivyo alivyo. Changamoto ni nyingi, maana asubuhi umwandae ili kumleta shuleni, na ikifika muda wa kwenda sehemu lazima wenzie wampeleke. Ikifika muda wa kurudi, namtuma dada yake kuja kumchukua au wenzie wanamrudisha nyumbani. Kwa hiyo ni changamoto nyingi sana, kuanzia darasa la kwanza mpaka kufika darasa la saba hivi saa hizi bado ni changamoto zipo. Naomba sana msimsahau. Leo hii anakaa hapa jirani, shule iko jirani. Je, atakapofika kuanzia form 1, naomba msaada wenu, asipakiwe mbali.
Jina lake mama. Mama jina lake.
Mama jina lake. Jikaze mama.
Nashukuru sana jinsi mnavyowakumbuka hawa walemavu.
Alikuwa akipata shida sana kufika shuleni, maanake wazazi wanambeba mgongoni na kumleta asubuhi. Lakini baada ya hapo kuna muda mwingine mazingira ya shule kwenda uani ni mbali kidogo, kwa hiyo ilikuwa namchukua wenzake kumsaidia kumbeba mgongoni na kumpeleka chooni kwa ajili ya kujisaidia. Na ukiangalia vyoo vyetu miundombinu yake sio. Tangu amekuwa darasa la kwanza, la pili mpaka hatimaye afika darasa la saba. Mwanafunzi huyu kiuwezo anakwenda anabadilika siku hadi siku. Ni mwanafunzi mzuri ambaye mbele ya safari tunaamini atafanya vizuri. Sasa wito wangu ni kuomba sana kwa wadau wengine waweze kujitokeza kuweza kumsaidia huyu mtoto, kwa sababu mwisho sasa atakuja atafaulu mtihani wake wa darasa la saba. Sasa mazingira ya shule za kata ni mbali kidogo. Kwa wito wangu mimi nilikuwa ninaomba kama kuna watu wanaweza kumsaidia basi aweze kupata shule ya bweni ili angalau aweze kufikia ndoto zake katika kupata elimu yake, kwa sababu akipata shule za jirani hapa bado itakuwa ni mbali, na kiukweli itakuwa ni kikwazo kwake kuweza kufanya vizuri katika masomo yake.
Sisi kama taasisi hatukuwa na taarifa naye kwanza, tulikuwa na taarifa ya huyu mmoja, kama ambavyo tulikuwa tumezungumza na viongozi wa serikali ya mtaa ama uongozi mzima wa kata kwamba kwenye kila kata walau tutamgusa mlemavu mmoja, kwa maana kwamba kumpatia kiti mwendo. Na zoezi hili la kugawa viti mwendo limekuwa endelevu, hii si mara ya kwanza kufanyika. Ambaye ni mwanafunzi anasoma kila siku anafanya kazi ya kumbeba na kumleta shuleni. Sasa kwa uhitaji huo na udharura huo, basi niseme na yeye kwa nafasi yake atapata kiti mwendo. Kwa hiyo vijana wa taasisi ya Tulia Trust kiti kwa ajili ya kuweza kumkabidhi mzazi. Shughuli anayo huyu amemleta kama sehemu, niseme kama bibi yake, na mama anajishughulisha na hizi biashara ndogo ndogo, kwa maana kwamba mama yake na huyu tumuone kwenye ile listi ya anufaika wa wanawake ambao watakwenda kusaidiwa na Dr. Tulia.